Anze na gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza lenyewe limeandika Watanzania wa Yemen wasimulia mateso yao, lakini vile vile kuna habari katika ukurasa wake wa kwanza hapa Habari Leo limeandika majambazi waua wawili Bonite wapora mamilioni. Katika habari ya Watanzania wa Yemen wasimulia mateso yao, ni wale walioondolewa na serikali na kutua salama hapa nchini, waeleza walivyotumia siku 15 kutoroka machafuko. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha Watanzania hao waliokuwa wanaishi nchini Yemen wakiwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam baada ya kuwasili hapo jana. Serikali imefanikisha kuwarejesha nchini kwa kundi la pili la Watanzania 14 wanaoishi Yemen ambako kuna machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu wameelezea jinsi walivyoteseka na kuathirika kisaikolojia, huku wakiwataka Watanzania waliopo nchini kutojaribu kuichezea amani iliyopo. Katika kuwanusuru maisha yao, Watanzania hao waliogharamia chakula, malazi na usafiri wa kurejea nchini wamesema walilazimika kutangatanga kwa zaidi ya wiki mbili na hatimaye kufanikiwa kurejea salama hapa nchini. Hilo ni Habari Leo ukurasa wake wa kwanza, lakini kuna habari nyingine inasema CCM ya karipia viongozi madalali, yasema hakuna anayeruhusiwa kutembeza wagombea. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa pili lenyewe limeandika kuhusiana na habari hiyo kwamba CCM yakaripia viongozi madalali. Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka viongozi wake walioanza kutembeza watu wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za viongozi katika uchaguzi mkuu ujao mwezi Oktoba kuacha mara moja kwa kuwa wanakiuka kanuni za viongozi na maadili. Makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula alisema hayo jijini Dar es Salaam jana wakati akizungumza na wanachama katika ziara yake kwenye majimbo ya Ukonga na Segerea jijini Dar es Salaam. CCM yakaripia viongozi madalali. Haya. Katika ukurasa wake wa tatu gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika kutoka kwa Johannesburg, Afrika Kusini, nasema jeshi la ingilia kati vurugu Afrika ya Kusini. Ni katika kuhakikisha vurugu dhidi ya raia wa kigeni zinakomeshwa nchini Afrika Kusini. Serikali imetangaza kuwa jeshi sasa litatumika kudhibiti ghasia zinazosababisha vifo vya watu 7, huku zaidi ya 5,000 wakitajwa kuyaacha makazi yao na kwenda kuishi katika kambi maalum ili kuokoa maisha yao. Hayo yamethibitishwa na waziri wa ulinzi wa Afrika Kusini Mapisa, ambaye amesema na kuongeza kuwa ombi la kutumiwa kwa wanajeshi kuingia mtaani limetokana na ombi la polisi waliotaka kuongezewa nguvu hasa katika mikoa ya KwaZulu Natal. Haya. Katika ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema wenye mabasi waridhia kusomesha madereva. Na muhimu sana, wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na daladala wamesema wako tayari kuwalipia mafunzo madereva wao baada ya miaka 3 kama ilivyosemwa na serikali. Wamesema wanaunga mkono kabisa tamko la serikali na wako tayari kuwalipia ikiwa watakuwa na nidhamu ya kazi, na kuwataka madereva kuelewa agizo hilo la serikali kwani liko wazi na ni kwa maendeleo yao. Haya, ukurasa wa tatu gazeti hilo la Habari Leo ndivyo ninavyoandika, ukurasa wa kwanza na watatu, na niishie hapo kwa hilo, lakini ni kamati ya Uhuru. Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema urais 2015, Mangula aweka masharti mazito. Makada maarufu CCM sasa njia panda, waliokiuka kanuni bado wachunguzwa. Lakini kuna habari pia inasema msaidizi wa Gwajima kortini, Kikwete mamia waunga wauaga mwili wa DC Kyerwa. Kwa undani ukurasa 3 aisoma habari hiyo. Lakini kuna habari pia inasema mageuzi makubwa yaja, shule 250 kufungwa huduma ya internet, vijiji 480 kuunganishwa huduma ya simu, serikali kuzibana kampuni za simu nchini. Na tugeukie ukurasa wa ndani sasa katika gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wake wa pili katika gazeti hili la Uhuru, kwanza kabisa tunazungumzia suala mazima ya hali ya hewa. TMA na maboresho ya kuhifadhi takwimu. Hii ni mamlaka ya hali ya hewa TMA imeanza kufanya maboresho ya mfumo wa kuhifadhi takwimu za hali ya hewa kwa kujikita Katika mifumo mpya ya kidijitali ili kukidhi matakwa ya sekta mbalimbali. Lakini kuna habari hapa, ofisa uhamiaji mbaroni Sirari abambwa akisafirisha wahamiaji haramu. Afisa uhamiaji wa kituo cha Sirari mpakani wilayani Tarime mkoani Mara, Emmanuel Kiampamba anashikiliwa na polisi kanda maalum ya Tarime Rorya kwa tuhuma za kusafirisha wahamiaji haramu 12. Haya, ukurasa wa 3 Uhuru. Ukurasa wa 3 Uhuru imeandika msaidizi wa Gwajima kortini. Ni msaidizi wa kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, George Mzava amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Haya, niishie hapo katika habari hiyo. Lakini ukaguzi wa vyama vya hiari waanza rasmi. Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi imesema inaendelea na ukaguzi wa vyama vya kijamii na kwamba vikibainika kukiuka matokeo ya kisheria vitafutwa. Taarifa iliyotumwa na msemaji wa wizara hiyo Isaac Natanga kwa vyombo vya habari jana ilisema kutokana na orodha walionayo vyama 10,000 vya kijamii na taasisi za dini vimesajiliwa katika wizara na kwamba vitakavyofutwa ni vile ambavyo havijawasilisha taarifa za kila mwaka za ukaguzi wa hesabu zao. Ukaguzi wa vyama vya hiari waanza rasmi. Mamia wauaga mwili wa DC Kyerwa. Rais Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya waombolezaji kuaga mwili wa mkuu wa wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera, Luteni Kanali mstaafu Benedict Kitenga. Mwili wa Kanali Kitenga uliagwa jana katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo, ambapo viongozi mbalimbali wakiwemo wa CCM na serikali walihudhuria. Kwa undani kamata Uhuru kurasa wa 3 utapata habari hiyo, mamia wauaga mwili wa DC Kyerwa. Tani 10,000 za chakula kutolewa kwa wahitaji. Serikali itagawa tani 10,000 za chakula kuwasaidia watu ambao wanakabiliwa na njaa kutokana na uhaba wa chakula katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hatua hiyo imetokana na zaidi ya watu 400,000 kukabiliwa na njaa, wakiwemo 42,414 ambao hawana kabisa uwezo wa kununua chakula na wametengewa kupatiwa tani 1,000 bure. Niishie hapo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza na watatu, ndivyo linavyobebwa gazeti hilo siku ya leo. Majira, mtazamaji, ni kusomea ukurasa wake wa kwanza, lenyewe limebebwa na habari kubwa kabisa inayosema ACT Chadema ngoma nzito zito, Chadema wazuru Butiama, misafara yao yapokezana kuingia Mwitongo. Alianza Mnyika, alichokisema chawekwa wazi.